Jifunze Kilimo. Leo nipo kwa ajili ya wewe mkulima wa tikiti. Kuna hili tatizo la matikiti yakiwa bado machanga kuoza. Wakulima wengi nadhani wamekutana na hii changamoto. Sasa leo nataka kufahamisha nini huwa ni chanzo. Chanzo cha kwanza huwa ni nzi, lakini sababu nyingine inaweza nikawa ni virutubisho na sababu nyingine matunda kutokuchavushwa vizuri. Tukianza na suala la nzi. Nzi ni aina ya wadudu ambao ni waharibifu sana kwenye zao la tikiti maji. Usipowadhibiti kwa mapema, maana yake lazima watakuletea shida matunda yako yanapoanza kutungwa. Hawa huwa wanataga mayai kwenye matunda na kuyadunga, na wanapoyadunga sasa wanasababisha matunda hayo yaoze, kwa sababu yanakuwa yanapatwa na fangasi kwa urahisi. Magonjwa ya fangasi yanakuwa yana uwezo wa kuvamia sasa hivyo matunda yakiwa bado kidogo kwa urahisi. Sasa nini unachotakiwa kufanya ili kuepukana na hii tatizo ambalo kama linasababishwa na hao wadudu ni kuweka mitego. Tikiti lako linapofikia hatua ya maua, inabidi uandae mitego tayari uweke kwa ajili ya kupambana na hao wadudu, kuwazuia sasa, kuwadhibiti pale matunda yanapoanza kutungwa, basi hii mitego iwe tayari imesha kuwazuia au kwa control. Usipofanya hivyo, manake matunda yakishaanza kutungwa, manake wao wanakuwepo tayari, wanaanza kuzaliana sasa. Na mwisho wa siku wakishakuwa wengi, huwa ni ngumu, sumu huwa ni ngumu sana, ni vigumu sana kuweza kuwaua wadudu hawa. Lakini jambo lingine sasa ambalo unaweza ukafanya ni kuhakikisha yale matunda yaliyooza unayaondoa, unayachukua na kuyaweka kwenye ndoo, kama ni kwenye ndoo au kwenye mfuko, kwenye kiroba, unaenda basi na kuyachimbia sehemu mbali nje ya shamba. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kusababisha matunda yako kuoza katika kipindi hichi yakiwa bado machanga ni sababu la kukosa virutubisho. Virutubisho aina ya calcium ni muhimu sana katika kipindi hichi kuanzia maua yanapoanza kuwepo kutoka na matunda, basi unatakiwa utumie virutubisho vyenye calcium lakini na boron pia ndani yake. Itakusaidia sana kufahamu lishe nzuri kwenye zao la tikiti. Jambo lingine sasa ambalo linaweza likasababisha matunda yako kudondoka ambalo nilikwambia ni hili tatizo la kutokuchavushwa. Unajua hasa hasa hili linatokea endapo mkulima unakuta eneo alilolima nyuki upatikanaji wake ni mdogo, sasa maeneo ambayo ni baridi au kipindi cha baridi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana nyuki kuweza kuingia shambani na kuanza kufanya uchavushaji. Sababu ambayo inaweza ikachangia matunda kutokuchavushwa na kusababisha hali ya udondokaji yakiwa bado machanga, inaweza ikawa kwamba umetumia sana sumu kwa kiwango kikubwa bila mpangilio. Kuna wakulima wengine unakuta yeye anaamini sumu ndiyo suluhisho, lakini basi anashindwa kufahamu pia anashindwa kufahamu kwamba ni wakati gani anatakiwa kupulizia. Unatakiwa kupulizia wakati ambao nyuki bado hawako active, bado hawajachangamka, ile asubuhi alfajiri mapema kabla jua halijatoka, inabidi uwe umeshapiga sumu zako umemaliza na kuondoka, ili kuwaruhusu nzi na wadudu ambao ni wa faida waweze kuingia na kuchavusha matunda yako wakiwemo nyuki. Lakini pia unaweza kupiga jioni, pale jua linapoelekea kuzama, unaweza kuanza sumu zako kupiga, lakini unaweza kutumia pia tochi usiku ukapiga. Hii inakusaidia kuepuka wabuguzi, wadudu wachavushaji. Sasa nini unachotakiwa kufahamu zaidi mkulima, pale mche wako unapooteshwa, unatakiwa kufahamu matunzo sahihi ya miche yako, kuanzia matumizi ya sumu, maji, mbolea. Sasa hivi vitu vitafanya ufahamu ufaulu katika kilimo hichi. Lakini pia usisahau kuhusu swala la uchavushaji. Kama hauna uwepo wa nyuki ni mdogo, unaweza ukaweka mizinga pembeni, ukaweka mizinga au unaweza ukayapanda mazao ambayo yana maua, yanatoa maua, unayapanda mbalimbali kwenye shamba. Hii itakusaidia sana kuweza kuongeza uchavushaji, na hivyo matunda mengi yatachavusha vizuri, na matunda yatakayotungwa yatakuwa yenye afya, yatakuwa bora, na hivyo utaweza kufaidika na kilimo. Endelea kutufuatilia ili kupata vitu kama hivi. Endelea kutufuatilia, subscribe, lakini comment pia, na like. Karibu kwenye group letu la WhatsApp, namba ni 0656 99 41 67. Nitakuunga na tutaenda kuuliza maswali yako moja kwa moja kupitia kwenye hili group. Asante, asante sana.